Tunaenda kupumzisha hero. Hero, hero.
Mimi nashangaa mbona uko happy, umechangamka.
Hero.
Watu wanalia na wewe umechangamka.
But me, unajua
Manze,
Why you are
kuna kifo zingine they are supposed to be celebrated. They are not all dead people are supposed to mourn, crying and all.
are supposed to be mourning.
There's some death that people are supposed to be happy for the time huyo mtu ameishi. Unafikiria kuishi 8 years ni 80 years ni rahisi?
Hai, si mchezo.
Si rahisi mzee.
Si mchezo at all.
And I'm happy for that person, manze. Mi sijui, mi I don't know, that guy is a mysterious person.
Umesikia vitu amefanya wewe?
Nilikuwa naangalia part of the things amefanya. That guy is a hero.
Nini amefanya massive yenye nakubamba?
Mi kitu moja massive amefanya ni the fact that he was always there for people, for Kenyans, watu wakibeba ufala.
Kabla tujafika hapo sasa tuanze story ya mkubwa wetu. Tunaongelea nani kwanza?
Naangalia the honorable himself.
Then
Baba.
Baba, yani
baba.
Baba ya taifa.
Raila Amolo Odinga. I don't know much about that guy, like much the way I'm supposed to, but that guy is a hero, like a hero, like a real hero.
Kuna vitu zingine mimi siamini. Ati sasa Raila alikuwanga mtoi.
Watu wengine wanakuanga ni kama walifall from heaven tu.
Oh,
Manze.
They just appeared. Yeah. But that nigga,
but this few months from August tumekuwa na very big death.
Manze kumekuwa tuna Shalkido, Kimani, Odinga.
Shalkido, Kimani, and then boom.
a country man tuna lose. Sio?
Hey, we are losing a lot of heroes that we are supposed not to lose.
Hebu
Condolences to the family.
the family.
Manze, but at the same time, you should be happy for the guy, man. Eh?
Manze amejaribu.
Amejaribu.
Unajua yeye ndo mtu wa mwisho kufightia nini?
Zile enzi za Mau Mau ama the Mau Mau
Zile Mau Mau.
Yeye ndio alikuwa tu.
people.
Si ndo mtu wa mwisho mwenye tunajua. Kuna mwingine?
Unaweza pata kuna mwingine lakini hatumjui.
Yeah.
Hayuko more into social media and stuff.
Yako anataka ku get rich more.
Yeye si mtu mwenye anataka kuwa outside, hataki kuonekana sana na watu and stuff, una get?
So wengi wengi wajui maisha huu hero wetu.
Yeah.
Hero wetu unajua alizaliwa.
1940 something.
Alizaliwa date 7 January 1945.
1945.
Wewe ulikuwa wapi hizo enzi?
Buda najua mimi ni mtoto wa juzi.
Hadi wazazi wangu hawakuwa.
Wallahi.
Eh?
God damn it.
Hata hadi wazee wako hawakuwa?
Hadi wazazi hawakuwa.
Kwani mzazi wako ni mzee hivyo?
Kwani
Eh?
Mzazi wako ni mzee hivyo? Mzazi wako ni wa 1940s.
mzazi wangu? Ah, huo ni guka yangu, I think alikuwa by then.
Lakini wewe unaona wazazi hawakuwa.
Sasa unaona. Hata sisi hakuna hiyo imagination ya sisi kukua hapa pale tuko sahi talking about the hero that we have. It's a privilege that Mungu ametupea. Unajua?
Mi nasema tu sorry kwa watoto wetu juu notes za history zinaongezeka.
It's a real privilege.
Hey, come to your story.
Eh,
Raila si alikuwanga kwa social studies.
bana na history pia bado yes.
History amekuwa?
Kufanya history.
History alikuwa na do nini history?
Bana, huyu jamaa ndio alifightia the first multi-party nini in Kenya, because Kenya ilikuwa a single party nation. As in ni party moja tu inge rule nacheki.
Inge Jubilee.
Ile fulani ya nani ya Arap Moi.
Sijui ilikuwa gani, mi siwezi kumbuka, but ni alifightia multi party, ndio sasa unaona kuna UDA, kuna nini,
Kuna UDA.
Jubilee.
na ndio ujue hiyo kitu ilikuwa serious. The guy had
Design ungetoka na yako na skinga, ilikuwa punishment nyingine kubwa sana.
Susikie, ndio ujue hiyo kitu ilikuwa serious, alifungwa 6 years in prison juu hiyo shit. Hadi ikambidi yeye ate burial ya Mkuru juu alikuwa jela.
Alikuwa jela.
Bana.
Ah.
What?
Amejionea mengi.
I'm not much into history, but I think history itself in explaining how people wamekuwa wakipitia phases in life. Unajua, it's like in your life it's like two, it's like a coin. Kuna phases that kuna face poa, kuna face mbaya.
Kuna face mbaya.
Yeah. So weka ulisoma history mzee, congrats. Mzee, me I couldn't, man.
Lakini hatuwezi ndio tushaona achievement yake ya kwanza.
Manze.
Eh, nita ngori.
Atumeomba ukasema baba.
Na hata wewe una shida ama
Una confuse watu.
Bob gani?
umeenda kinyozi alafu umesema Baba si ni kate kate hii side.
Eh,
Na mwenye anakunywa ni Mjaluo, kofi kwanza.
Eh.
kwenye hiyo story.
Wewe baba ni nani? Jaramogi Oginga was the first person mwenye alikuwa kuwe president.
Hapa tunaambiwa
By the unajua story
Ndio aka interfall na Jomo Kenyatta because of
by the way that
by the way, kitu mimi sikuwa ielewanga kwa social studies. Ilikuwa nasemanga
that is not in social studies. Ziko history high school ama?
Ni history.
Oh, so hapa hivi tunaambiwa Oginga Odinga was the first Kenyan vice president and his mother Mary Juma Odinga.
So by that time we didn't have president. We were dealing with prime ministers, vice presidents and stuff.
Yeah.
So he was the person who was issued the presidency. But sijui ni alikuwa haezi handle the presidency. I don't know what was the problem.
Yeye
Lakini
Akapea Jomo Kenyatta.
kuna the funny part hapa hivi. Raila alikuwa rich kid. Juu hapa naambiwa alienda shule kusoma majuu. Alisoma majuu.
Si watoto wa president walienda majuu.
acha nikwambie mwenye tu anaturule sasa ndio alikuwa tu hustler kama president wote wetu wote.
Eh?
As unajua kama the family of Churchill, Churchill was a very young guy.
Manze alikuwa
Mi hakuna painful nasikianga kama ni tukilose kijana mdogo. That's the only thing na feeling pain about. Because imagining who boys haja experience life yet.
Raila akarudi Kenya after kumaliza degree yake. He worked as a lecturer at University of Nairobi, ran business ventures including in liquid petroleum gases, and worked in government agencies like
Ruka tu hiyo part yake ya kusoma. Hebu enda uone pale alianzia politics. Go direct hapo hadi kwa politics.
and acha tu bado ndo akawork kwa government as agent Bureau of Standards, rising of deputy director by 1978. Early political involvement and detention. In 1970s and early 80s, Odinga became increasing involving in political activism, pushing reforms. Ndio reform ya kwanza yenye ulituambia.
Na hiyo kitu unajua alilala Kamiti Maxim.
Aha.
Sasa alifungwa na Wakenya wenzetu.
Hiyo time ilikuwa wapi?
By then ilikuwa whites.
Whites ndio walikuwa na rule the prisons.
Whites ndio walikuwa na dominate. Hata kama kulikuwa na blacks, whites ndio walikuwa na dominate by then.
Ile time tu sasa tumeanza kugain governance ya nini ya Kenya. So ni hiyo time ana fought for hiyo, but I think ni preso kulikuwa na msa, si ndio nani Kenyatta alikuwa na rule na ilikuwa party moja, ndio clash ilikuwa.
Sauti. Kenyatta by then. But 1982 coup attempt. After an attempted by Air Force officer, he was accused of involvement, thought the treason. Oh, inasinga treason huku mbaya msee.
Treason unajua kwa more country treason ni death.
Unasaliti. Ai, hiyo ndo punishment yake, si ndio?
Unahukumiwa life ama death.
Though the treason charges against him were later dropped. He was detained without trial. He spent many years, nearly 9 years, in detention under President Daniel Arap Moi regime.
Lakini Arap Moi alikuwanga mbaya ule jamaa ule.
Nasikia alikuwa mnyama manze.
Ah, his late president, our second president.
Bana.
Nasikia huyo ungejaribu.
Kutaja tajiri.
Si hayuko sure, they ain't sure. You know what I mean?
Bora information imefika.
Bora tu information imefikia bosi.
Usonge kujiwa.
Ay, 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 ay.
Ule jamaa kwa anataka upuzi. Ndio maana kulikuwa tu na one party. Sijui ni KANU or something. Iko na Gideon Moi saa hii, hiyo KANU.
I don't know. I don't know more about politics.
Wacha tuendelee. He was also arrested multiple times for opposing one party rule. In 1991, he went into exile in Europe. Alienda akajificha. Mambo ilikuwa imechemka pale.
Hapo kwa kujificha pia itabidi umejificha. Si unajua bado ukiona life yako iko in danger sana, si unaepa.
Europe
Kama you are possible to run away and save your life,
inabidi alienda Norway but remained politically active from abroad. Ako abroad lakini ana control maneno ya Kenya. Ndio jua jamaa venye alikuwa mwise.
That's what I'm saying. We don't have to go in, we don't have to do more about the history of him. Nataka tukuje hapa pali pia sisi we can talk something about him.
Inatuhusu.
Pali sisi tunaweza changia vitu because when we go back then to the history, it's like tunaanza kukumbusha mtu, tunaanza kukumbushana vitu.
Hakuna
Unakumbusha mtu bana daro ya history na yeye hadi.
Manze
watu wa history watarelate. 1992, after the reintroduction of multiple parties in Kenya, he returned and was elected to parliament from Lang'ata constituency. Oh, alikuwa MP.
Yeah, ashikwa MP.
Ashakuwa MP.
ashakuwa MP.
He ran for president multiple times in 1997,
Alianza presidency 19.
Huyu jamaa sijui ni mara sita akijaribu.
1997. Tusikie tu, ndio tunaelekea hapo.
Unajua mara sita after 5 years nika 30 years.
Kama unajua definition ya resilient, ndio hiyo sasa jamaa alikuwa nayo, bro. Tunaambiwa hapa 1997, 2007, 2013, 2017 and 2022 he never succeeded in winning the presidency. The 2007 election was a major turning point. The results were highly disputed. Post-election violence broke out, many lives lost, and eventually a power sharing agreement was reached. Hii ni ile mkate nusu nusu. As a result, Odinga became Kenyan's prime minister under a unity government from 2008 to 2013.
Huyo jamaa yaani alileta ngori, ikabidi kama kuna
Ai,
Yeah, lazima akuwe hapo.
president hata mimi acha niko hapo hapo.
wacha hadi mimi ni
Lazima nikuwe president akisema tunaenda leo.
Unajua hiyo time prime minister alikuwa na nguvu inatoshana kaa president.
Ndio maana most of the people hawezi kubali kwa presidency yao kuwe na mtu kama prime minister. Juu whatever president decides, prime minister anaweza pinga.
Ako na hiyo nguvu.
Akona same power, but president akona a higher power kiasi, but power zao ni kama the same. They lie in a plain base. Sema I'm the president alafu is the prime minister.
Hadi unakumbuka kuna hii time, sijui ni the last election. Venye alikuwa anasema yeye ameshinda, anajua yeye ameshinda na akaenda na akajiapisha.
Na si aliapishwa.
Akiwa na maboys wake.
Na si aliapishwa na Miguna Miguna ama who was the guy?
Eh, ni
I think so.
Na akasomewa Biblia na akainua mkono.
yeye, ni yeye. Umesema nakaenda kajifiche.
But me for me alirudi. Hata kama kupata hiyo
Really?
Alirule indirect.
bana, ule jamaa ako na watu. Wewe unadhani nani akeza dedi? Unaweza ona Kenya unaona leo. Hii Kenya.
Hata former president mwenye alikufa hapo nyuma, sikuona haikuwa
Wewe hata ulikuwa umeshughulika. Hata kuna watu walikaa chini wakamuongelea venye tunamuongelea.
Sikushughulika. Ah, wapi? Wapi? Nimeona hadi amewekwa kwa the top 5. Ni 5 ama ni 4? The top 4. Mzee Kibaki or whatever the case, alafu Moi, alafu Raila.
Bana.
washaekwa kwa list. Acha tuendelee.
But ngojeni, ngojeni.
Yeah.
Nyinyi mnaona hiyo death yake itachange aje politics za Kenya?
Personally, what I think personally, I think Ruto was relying on him. What am I saying? So, you know, there was this bond ilikuwa imeanza kutokea between yeye wakiwa wawili. So I think, I don't know.
Allegedly.
Whatever, hypothetically. Kuna high possibilities Ruto alikuwa anatumia Raila to gain more votes. So for now, ako in a place where haezi elewa what's happening.
Sasa wewe ujue nani support yake ya last time ilikuwa mingi from the si Central.
Central, from the central.
Ni Central kwa Kikuyu.
Si Kikuyu Central.
Huko. Ujue sasa hiyo amepoteza. Strategy yake ujue ilikuwa sasa hii aungane na watu wa Western. Juu pia population mingi ni ya side ya Western.
Exactly, yeah.
Ombe yako nani alichukua ule ndugu yetu akamweka pale.
No, ndio. Si ndio hiyo?
Later political influence, opposition and alliances. After his term as a prime minister ended in 2013, he continued as a leader of opposition contesting presidential election and challenging results. Sasa hapa sasa yeye ndio amekubali nimeshindwa. Sasa kazi yangu itakuwa ku criticize government. Wanafanya hii ama wafanye.
Na ukikosa kufanya anatokea mtaani.
Manifesto wanatokea mtaani. In 2017, the Supreme Court invalidated the first presidential election results, landmarks and decision, after which Odinga boycotted the rerun. He remained a central figure in Kenya political.
Yaani umeamua tu kuwe Mjaluo kabisa kwa hii set.
Bana. Unaweza amua tu hii set sasa.
Acha tuone, lazima tuelewe. In 24 he also ran for international role UN.
UN.
In 2020, 2024, he announced his chase for chairperson of the African Union Commission, but was unsuccessful in election.
Akaenda akaanguka bana.
Eh, banze, kama manze kuongea tu kweli, kama jamaa
Ule jamaa ni strong. Unadhani ni stress alikuwa anabeba stress inatoshana aje?
amejaribu, one of the person mwenye amejaribu kwa hii planet ni Raila Amolo Odinga. Yaani jamaa anaanguka, anaamka, anaanguka, anaamka. Kama tunaweza mwekea
I know what.
Hey.
statue, tunaweza
By the way,
mwekea statue, tunaweza name street after him, of which ziko, kuna barabara ziko named after him,
Sasa najua zitakaa.
but the main thing that inafaa ikuwe the main thing is a statue.
hospitali ziko.
A statue will portray how much we loved him better than street naming street.
Statue. Ni amekuwa huko enzi za Mau Mau, mbona deserve statue? Lazima awekewe statue. Kenyans, Raila Amolo Odinga awekewe statue pale Around CBD, tutafute tu mahali tu place famous tu.
That's just our suggestion, yeah.
Tumweke tu statue yake, tuende tumedi hapo tukitegea memorial kama pale archives.
Nasema nikujia hapa kwa Raila.
Nikujia hapa kwa Raila, niko hapo.
Eh.
Hapa tunaambiwa health and final days. Over recent years, especially the year 2020s, Odinga had several health challenges.
Part of the infections alikuwa nazo mostly nasikia ni hiyo time alikuwa venye alishikwa ile time ya 1991 ama ilikuwa 1992.
Nasikia alifinywa manze.
So kuna vitu zingine during that time akiwa ameshikwa ili interfere na immune yake.
Iliinterfere na mwili yake. Body organs. Tunaambiwa in 2021 Raila alipata corona, COVID. Alikuwa admitted corona. Then procedure was also in hospitalization abroad. Oh, alipelekwa hadi majuu. Ah, tumefika death. Odinga died on 15th October 2025 at age of 80. Caused death, cardiac arrest while in India. He had collapsed during morning run in Kerala state while receiving medical. Unajua zile
Anatengeneza mifupa akingoja 2027.
anatengeneza misuli.
Bana, mimi najua mali yako anaweza mali yako akiweza ambiwa arudi anarudi mbio sana.
So ndo
Wala anaweza rudi mbio mbaya.
Hakuwa ready, sidhani kama alikuwa ready.
Unajua mimi sikuwa najua mbona Raila alikuwa India.
It's not really.
Kumbe Raila alikuwa OC.
Yes, alikuwa OC.
Usikii ndo najua hapa sahi. So tunaendelea legacy and impact. Odinga is widely regarded as a key figure in Kenya democratic evolution. Instrumentally in pushing for multi-party democracy, for constitutional reforms and for greater citizen participation. Tuseme tu alikuwa mtu wa watu. Alikuwa anataka wewe upate right yako, upate right yako. Wewe kuna hako anapenda kuona ukinyanyaswa. Hiyo ndio ilikuwa main goal yake.
That was so nice of him.
Main goal.
That is what I would say. That was so nice of him. Him thinking about us in different way.
The previous days niliona Willy Paul akicomplain watu waliingia kwa liquor store yake.
Liquor store yake.
What's your opinion on that?
Yaani me think Kenyans wanakwanga so petty.
I hope you saw the clip.
Juu sasa unajua kuna mali huwezi leta mchezo kwa biashara ya msee. Unajua ni jasho ya mtu. Hata kama hajakukasi na mdomo.
I'm talking about the clip. Wachana mambo na jasho ya mtu.
Si, so si clip ni watu waki vandalize nini property yake ama
Did you saw the clip?
Wewe unajua hiyo shop yake iko wapi?
Uliona clip?
sijui mali iko.
Una hujui penye iko.
USIU, watu wanaweza enda kuiba USIU.
Watu wanaweza enda kuiba hiyo hiyo.
Nyinyi mnaona nini ilifanyika?
Strategy msee.
Oh, ni kutrend.
Anything for views.
Eh, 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 eh,
No, personally I'm not saying ni ati alikuwa anataka views, sawa?
We, we, we.
But me, the location
Ah, sikuwa nimeona hiyo. Eh.
matters. The location really matters. And tell me why, you know how USIU is. The security in that area. Sawa? Kuna kwetu, kuna kwetu.
Kuna USIU gate huko Mahanam, like huko hata ukiangalia kuna majangili bro.
Kuna USIU na kuna, so the place where that liquor store is, high chances ya kuibiwa ni 0.1%.
Na kuibiwa ni ile ngeta yenye kila mtu anaweza ona. Imagine liquor store inabomolewa, CCTV inaonyesha nje, watu wengine wamesimama huko nje, wengine wanaingia.
Wamesimama huko nje wana watch.
Wewe niambie.
Eh, hiyo sikuwa nimeiona.
Alafu transition wakiingia tunapata liquor store iko empty, tunapata chupa ya maji juu ya meza, tunapata chupa ya konyagi juu yenye ishatumika.
Eh.
Ama siku hizi USIU wanapea scholarship watu wa wezi.
Kumbuka ma
Na ni international university for 24/7.
security na wako for 24 24/7. Wewe niambie.
So sema alitupiga tu chenga.
Mimi niliwatch hiyo video nikasema,
10-0.
Unaweza pata hiyo ni video wakati wa maandamano ametupostia.
niliona tu hiyo video nikasema
Ai. Eh, na kwani huyu jamaa utaka kutrendaje?
lazima remain kuwa relevant for you to make money.
Zi na peti, as in na huruma. Unataka watu wakuhurumie ndio.
Unajua ukishajenga jina ni hivyo.
Mimi mkinisupport walai.
Utapostiwa tu, utakuwa kwa limelight.
Hata ukifanya baadhi hiyo siku nilimfanyikia mpaka jamaa akakuwa emotional hivyo.
I remember that time. See, during the time ya Diamond, time ya Diamond.
Alinyima kuperform.
So what was supposed to happen, timeline zake na Diamond zilikuwa zina collide kuperform. So alikuwa anataka perform before Diamond. But Diamond alikuwa anafaa perform before yeye during the list ya kuperform ilikuwa. So si anajiforce aende kwa stage. Unajua, you remember that time hadi Diamond hakuperform because of those hakuperform. So ndio maana akaanza kusema hizo mambo mkini support and stuff, yeah.
Eh, jipolo walai.
But he's a nice guy, ni mtu anajua kuimba.
Ah, huyo jamaa
Kuimba naye anajua kuimba.
clout chasing naonanga tu ni addictive. Juu msee unapata amefanya vitu zingine silly kabisa ndio akuwe tu trending for the week.
Akienda tu kusaulika hivi ana
Eh, kama mtu hata Bahati unaonanga shit tu anafanya yenye unajiuliza huyu jamaa do ako nayo, kila kitu ako nayo, hakuna kitu anakosa. Kani supporters ako nayo, views ako nazo. But anafanyanga shit ya ufala sana to catch attention. Unacheki? Acha nikwambie, ukiingia TikTok Hiyo shit iko crazy. As in vitu watu wanafanya TikTok ndio wagenio for the views.
For the views.
Mimi kuna time hadi nikatoka TikTok. FYP napita hivi tu napata kuna msee anajirekoda king'adi. Nashangaa huyu jamaa, as in ni nini na run kwa akili ya huyu jamaa?
Kwani we na FYP yako nayo hata imezidi pia wewe.
Bana hadi mimi hata nilidelete TikTok bana.
FYP yako hata si
What? Bana, huyo jamaa nashangaa sasa ndio ufikirie ni nini nakusumbua na wasa wako hapo likes ako nazo mbaya.
That's crazy.
Na nyinyi sisi wenye tunafanya kitu serious tumekaa hapa tunachoma time tukiingia hapa.
sema I was to address that issue.
Yeah.
NGC ipostingi watu wenye wanafanya vitu za maana kwa society. Unaambiwa ulipe, lakini mtu kama Poze simu yake imevunjika, imepostiwa.
Asha postiwa.
Uji kiatu yake imechafuka, imepostiwa. Mlamua ameparara hapa hivi ati ndevu ikinyolewa vizuri, amepostiwa. Nini inaendelea? Kuna watu wanafanya vitu like vitu zitajenga watu kwa society, lakini kwa najenga barriers, bottleneck. Like lazima mtu akunyanyase ndio ufike huku juu, lazima ugharamike. Mbona?
Umefinyiliwa. Juzi niliona TikTok ya Dad Zamor. Alikuwa anasema kupatiwa ma adverts na kampuni. You are really doing nice things online. You are capable of doing the adverts zao nini.
What's required?
Watu kama Colgate, watu kama Royco, watu kama nini, lakini hawatapatia these upcoming artists, watapatia watu washa make it artists. You know, at the same time that's not fair. Ukikuja kwa reality, juu utanisaidia aje siku moja nifike nikae kama huyu mtu kama kwa hapa?
Why do? Mbona?
How are you going to support me? You don't have to support me with your money. You don't have to support. I just need when ni motivate na nini. So una umefungua kampuni ya nguo. So ni trust na mimi nikufanyia advert ya nguo zako. I don't want you to pay me on the first time. See what my work will do.
But hata kutengeneza portfolio yangu nipee tu nifanye.
You get?
Of which na feel hadi si ati na feel mtu mwenye ako chini ni much cheaper kuliko mtu ako juu.
Exactly.
Mbona usiende na huyo mtu ako chini na mtu ako chini, lakini ukiangalia inaitwa aje?
Unajua sasa si tuka advert wanakujanga wanaangalia platform yako.
The type of audience which you have.
Wanaangalia hata si type of what, wanaangalianga tu uko na watu wangapi. As in views. Wewe unaweza reach out watu wase wangapi.
Kumbuka TikTok, you never know.
Unacheki?
TikTok unaweza kuwa na 2 followers.
Sasa wao hawataki ku risk ati sasa hawataki sasa ati wakupe job.
Hawataki kurisk, sema hivyo. Kwa nadhania hao watu wenye wako juu wanapostingi mara ngapi ndio trend. Upostingi mara moja kwa imeenda.
Wanakuanga wameelewa, lakini unajua sasa yako na nini? Ako na follower, ako na numbers. Wewe uko na numbers.
Lakini TikTok iwaki hivyo, inaitwa algorithm, iwakingi hivyo.
Algorithm ya TikTok ni different sana.
Unaweza kuwa na
Unacheki? Na sasa
Best yangu ako na
followers kubwa lakini hakuna.
unajua sasa ka hiyo kampuni ikikuja ku approach juu ya TikTok peke yake. Inakujanga ime analyze nini platforms zako zote, unacheki? Ndio akupe hii kazi. Ni watu wangapi uta reach out?
sasa mimi nitafika wapi hiyo siku kwenye platform yangu itakuwa poa kama unipei kazi wewe?
Keep pushing, man.
Ah, mimi nisongee sana. Jameson, kama mnatuwatch, kujeni tu collaborate.
Yeah. At the same time I want to start a kitchen Savoa. I need like those people having kitchen stuff.
Itisha wakina nani?
Watusaidie sasa tukiwa uhai ama
Si, tuseme kama Shalkido.
Tunasemanga ukitaka kitu usitaje general, taje specific what you want.
So for me, coming next week, I want to start something called Kitchen Savoa. Deals with kitchen conversations.
At the same time unakula
At the same time, we are cooking and eating, enjoying our meals. So for the brands who are dealing with spices, I want to do something like Obachi, something of that sort, but yeah, done.
food stuffs. Done, done.
But I will not be doing done. I'll be doing something so different about that.
Eated.
So
ni okay, sasa ni wewe unapika ama you're going to
Utafanya eated.
we are cooking sisi wawili, me and my guests.
places? Ah, so unajua kupika hiyo design?
Yeah, me,
Na ni aje
yeah.
Trust more.
mbona hujanialika siku moja I
Trust more.
Yeah.
test your recipe?
So it need time to relax.
Hatujaanza ndio. Hiyo ni maneno yenye tumeweka. Na kila kitu itakuwa poa.
Yeah, so that's coming this week.
Watu wa just stay tuned, waambie account penye itaenda.
Yeah, inakuja kwa account called Kitchen Savoa. Iko pale YouTube, TikTok, Instagram, they're already ready. I want to make them active coming this week. So if my fans wote, please follow my account, Kitchen Savoa. Savoa, the way I'm spelling it is how my account is. Savoa.
Kitchen Savoa.
So welcome all. You know, family. I'm creating my own family about kitchen and stuff. Yeah.
Wewe ndio utakuwa unapika, unakula hadi mpishi.
Ah, skuli mpishi. Mpishi na wapishi. Siwezi jikula mimi ndo mpishi definitely. Yeah.
So guys, that was our video. Thank you for watching. Subscribe, like, share and comment. Na comment zako mbovu mbovu unaweza peleka huko. Hatujakulazimisha kuwatch by the way. Penye tumefika, we don't need you anymore kama uko na hate.
Ama ni aje Museo?
I'm Museo in the house.
Iconic Mathew bana.
Mzee mkubwa, Mungu abariki, Mungu atubariki sote, tuishi poa.
We are out.
Love you family. Mwah. Adios.